Ni protini, vitamini, wanga, mafuta, maji na madini. Kwa vitamini ambapo hutupa
Chaula, hebu weka sauti yako vizuri.
vitamini ambavyo hulinda mwili wetu dhidi ya magonjwa, na protini kama vile nyama, samaki ambavyo hujenga mwili. Niulize swali.
Hebu uliza swali.
Mtoto akizaliwa na mama wakati anamzaa mtoto akifa mama, mtoto atapataje yale maziwa au virutubisho vyote?
Nzuri, asante kwa swali zuri. Ameuliza kwamba ikitokea mtoto amezaliwa alafu mzazi amefariki, je, hayo maziwa ya mama atayapataje? Tunasema kwamba hili ni jambo ambalo limetokea kama dharura, tuseme ni bahati mbaya. Hivyo mzazi ana mambo mawili. Cha kwanza, anashauriwa yule mtoto atumie maziwa mbadala yoyote yale kwa ushauri wa daktari. Ikitokea kwamba hakuna uwezo wa maziwa mbadala, kuna maziwa ya ng'ombe, basi kitaalamu kuna namna ya kuchanganya uwiano sahihi kati ya maziwa ya ng'ombe na maji ili kwamba yule mtoto aweze kupata virutubishi, kwani maziwa ya ng'ombe mtoto akipewa hivi hivi yanaweza kumletea matatizo huko mbeleni, kwa sababu bado mfumo wake wa kumeng'enya chakula hauko vizuri. Na maziwa ya ng'ombe yanashauriwa kupewa mtoto baada ya kufikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa kifupi sana naweza nikasema hayo ndio.
Sasa sikiliza, kwa sababu
Baada ya muda kidogo nitawaletea mchanganyiko sahihi.
yes.
Kwa maana kwamba unatakiwa uwe na maziwa yako ambayo yamepimwa. Kama maziwa yako nusu, au mara nyingi tunapima kwa kutumia vile.
Hebu naomba maziwa yaje hapa na maji. Zungumza kwenye mazingira ya kijiji ambacho hakina umeme, hakina barabara, kina mwanamke amejifungua, mama amefariki, mtoto ameongolewa.
Naomba maziwa hapo nyuma, kuna maziwa kwenye chupa na kuna maji. Anatakiwa atafute kikombe ambacho anatumia nyumbani ili iwe rahisi kupima. Kwa hiyo maana yake maziwa akipima kwenye kikombe kimoja kama hiki, atachanganya na maji vikombe viwili kama hivi hapa, lakini anatakiwa kuongeza sukari kijiko cha chai. Kwa nini tunaongeza maji? Kwa sababu tunajua maziwa ya ng'ombe na maziwa ya mama ni tofauti. Kuna vitu viko kwenye maziwa ya ng'ombe viko kwa kiasi kikubwa kama mafuta. Kwa hiyo lazima tuyaongeze maji kidogo ili tuweke msawazo ambao utafanana fanana na maziwa ya mama. Kwa hiyo ndio tunaofanya. Tunaweza tukafanya kwa zoezi hapa. Kwa maana utakuwa na maziwa yako fresh, utakuwa na maji yako safi, tunachanganya pamoja, tunachemsha hivyo vitu.
Sasa Nanauka, swali, maji yanakuwa ni ya moto au ya baridi? Maziwa yanakuwa ni ya moto au ya baridi?
Sawa. Kwa hiyo nimesema kuna njia mbili. Unaweza ukachemsha maziwa yako kabisa, alafu yakishaiva ukapima kikombe chako kama hiki. Ukachukua maji ambayo yameshachemshwa ni masafi. Baada ya kupima unachukua kwenye sufuria, utachanganya, utakoroga vizuri. Maziwa yatakuwa yameiva na maji ni masafi. Utaacha yachemke kwa muda mfupi ili vitu vichanganyike vizuri, ukiwa umeshaongeza na sukari. Kwenye hapo maji yanaweza kuwa hata ya baridi, kwa sababu ukichanganya lazima uyachemshe tena vive vikiwa pamoja.
Nataka mtu wa kawaida kabisa kuelewa.
Sawa.
Hebu njoo fundishe.
Maji yachemshwe na yachuje yawe masafi na vizuri, lakini ukishachanganya kama bado ni ya moto sana, ndio yapo kwenye chombo hiki umeshachanganya, unachukua chombo kingine chenye maji ya baridi unatumbukiza hiki chenye maziwa, na kujua je, hilo joto linamfaa kunywa mtoto. Unachukua kiasi kidogo unadondoshea hapa, ukiona hauungui ndo yanafaa mtoto kunywa. Hichi ni kipimo sahihi na cha nyumbani, hapa kwenye kiganja chako kwa nyuma. Tumeelewana? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya, Nanauka, tunakushukuru. Wewe mwenyewe ni mwalimu mzuri. Mimi nilikuwa nataka tu wale watu wa kawaida. Haya. Sasa huyo mtoto ameuliza swali, unajua kumuuliza swali afisa lishe wa wilaya.